Bainisha kwamba takriban watu ama vijana 160 waliweza kuuliwa siku ile, wakati vyombo vya habari nchini Kenya vilituambia kwamba ni watu 45 peke yake ambao waliweza kuuliwa. Cha maajabu ni kwamba baada ya kimya kwa muda mrefu ya cha takriban miaka 2, Rais William Samoei Ruto ameweza kusimama hadharani leo hii na kutangaza kusema kwamba ipo fidia ya takriban millions of pesa ama mamilioni ya pesa ambayo yatapewanwa kwa familia ya wale watu wote ambao waliathirika ama watu wote ambao walifariki kwa masuala mazima haya ya maandamano ambayo yaliweza kutokea mwezi ule wakati vijana wakiandamana. So kwa sasa mimi niruhusu tu niulize, ni nani ambaye anamshauri William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, kwa vituko na vitimbi ama vitu ambavyo anavifanya kikweli ambavyo vinashangaza jamii na vinashangaza wananchi na vinashangaza watu wote duniani, tuseme kikweli kabisa. Juzi aliweza kusimama hadharani mbele ya umati jijini Nairobi pale ambapo alitangaza na kusema kwamba wale wote walioweza kuathiriwa na masuala mazima yale ya kwamba familia members ama familia wao baadhi yao waliweza kuuliwa kwenye ule ama kwenye yale maandamano ambayo yaliweza kufanyika nchini Kenya wakati watu wakipinga ule mswada ambao ulikuwa umewekwa bungeni pale ambapo wabunge walikuwa wanaupigia wanaujadili ili waweze kuupitisha masuala mazima ya kupitisha ama kuongeza bei ya bidhaa nchini Kenya. Vijana wengi sana ambao wako chini ya umri wa miaka 30 ambao walijibandika jina kuita Gen Z waliweza kujitokeza barabarani na kuandamana kwa kukataa matakwa yote yale ambayo rais alikuwa anayataka pamoja na wabunge. Baadhi ya wabunge ambao walikuwa wamejitokeza wazi wazi ili mradi waweze kuunga mkono mswada ule walijipata matatani, ambapo nyumba zao baadhi zilichomwa na wengine magari yao pia vile vile yakachomwa, na baadhi wakajitokeza hadharani kuomba misamaha ama kuomba msamaha baada ya kwamba wameweza kuwa muongo mmoja na Rais William Samoei Ruto. Baadhi yao walikuja kujitokeza na kuomba msamaha wananchi na kuambia samahanini, tumekosea, na baadhi wengine waliweza kuingia mpaka Ikulu ama kuingia kwenye ile sehemu ambapo wabunge wa bunge la nchi ya Kenya bungeni pale ambapo wanajadili miswada hii, wakaingia pale na kufukuza wabunge wote na kutumia mpaka chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa minajili yao na kuvunja hata milango ya pale bungeni na kuketia mpaka kiti cha spika pale bungeni. Na mwisho wa siku baadhi ya polisi ambao walikuwa wamejihami kwa vifaa vizima ndani ya bunge na kando ile bunge la nchi ya Kenya waliweza kutumia vifaa vyao kwa kuua baadhi ya wananchi ambao walikuwa wamejitokeza kwa minajili ya maandamano haya. Wananchi wengi sana waliweza kuuliwa, ambapo ile kuna chombo cha habari kutoka uzunguni ambacho kinaitwa CNN kilikuja ikabainisha kwamba takriban watu ama vijana 160 waliweza kuuliwa siku ile, wakati vyombo vya habari nchini Kenya vilituambia kwamba ni watu 45 peke yake ambao waliweza kuuliwa. Cha maajabu ni kwamba baada ya kimya kwa muda mrefu ya cha takriban miaka 2, Rais William Samoei Ruto ameweza kusimama hadharani leo hii na kutangaza kusema kwamba ipo fidia ya takriban millions of pesa ama mamilioni ya pesa ambayo yatapewanwa kwa familia ya wale watu wote ambao waliathirika ama watu wote ambao walifariki kwa masuala mazima haya ya maandamano ambayo yaliweza kutokea mwezi ule wakati vijana wakiandamana. So the big question that we have here, nataka wewe uvae kiatu cha wale ambao waliathiriwa, wale ambao jangwa hili liliwapata mpaka familia zao ama baadhi ya watu wao, baadhi ya watu wengine wakafariki. Nataka uvae hivyo viatu uniambie, je, unahisi ya kwamba kama ndugu yako, kaka yako, mtoto wako, mtu ambaye yuko karibu na wewe zaidi amekutoka ama ameuliwa na risasi ya polisi ama polisi wametumia risasi kwa kumpiga na kummaliza, alafu leo hii kiongozi yeyote aje akwambia kwamba nitakufuta machozi kwa kukupa fidia kwa kile kilichokuondokea, yani it is as if gari yako imechomeka na gari yako ikishachomeka, mtu anakuja nakwambia "How much is your vehicle? Gari yako ni shilingi ngapi?" Umwambie gari yangu mimi milioni 1. Akwambia okay, milioni 1 kuhesabia tata kupe milioni 1 hiyo. Sasa hii tunaiweka binadamu, binadamu ameuliwa. This is a human being, tukumbuke huyu ni binadamu ameuliwa. Na baada ya kwamba ameuliwa, familia ikalia, mwisho wa siku ikakubali, na mwisho wa siku ikashukuru Mungu na ikasema alhamdulillah, ikamshukuru Mwenyezi Mungu, ikachukua ule mwili ikaenda kumstiri. Baada ya miaka 2 baadaye, Mtu anajitokeza na kusema kwamba nitakupa fidia kwa sababu ulimpoteza ndugu yako, ulimpoteza kaka yako, ulimpoteza dada yako, ama ulimpoteza mtoto wako, ama ulimpoteza baba yako. How are you going to feel you as a human being? Nataka nijue wewe utasikia vipi wewe kama binadamu ya kwamba leo hii mtu amekuletea pesa ili akupe kama compensation ya yule mtu ambaye ulimpoteza baada ya kwamba niseme tu ni upumbavu wa askari ambao hawatumii akili, ambao wanatumia vifaa na kuchapa. Jana, was it yesterday, niliona askari mmoja hivi ambaye ni askari wa mbunge fulani kutoka sehemu za Likoni, Aisha Mboko, somebody Mboko, Mishi Mboko, sorry, okay, ni askari wake ambaye alionekana kabisa akitoa risasi na kupiga hewani pa, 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 akisema kwamba mtu yote anikaribie ni muue. You can just imagine. So tujue, tuanze tu pale kwamba polisi wa nchi ya Kenya ama polisi wa nchi za mashariki mwa Afrika, cha nizungumze kwa ujumla, ikiwemo nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda, wanatumia zile vifaa ambavyo wamepewa, ni vile vifaa ambavyo wamepewa na serikali ama wamekabidhiwa na serikali, wavitumie kwa minajili ya kuweka ulinzi, kwa minajili ya kuhakikisha kwamba kuna amani, kwa minajili ya kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu wa aina yote ambao utafanyika. Wanatumia vifaa hivyo vibaya sana. Mtu anapewa bunduki na risasi aweze kuitumia kwa mhalifu, apige mhalifu, lakini leo hii anaenda piga mtu ambaye ako na firimbi na maji peke yake ya kunywa, mtu ambaye he or she doesn't threaten anything, hana threat yoyote kabisa, lakini anapiga risasi kisa na maana huyu yuko kwenye ufuasi wa mtu fulani huyu kwenye. And that's why kuna sheria ndani ya jeshi kwamba hakuna polisi yote ambaye anaruhusiwa akuwe kwenye mrengo yowote ule. So you as a policeman, you as an army, you as a GSU, anyone call yourself, haupaswi kuwa kwenye mrengo sijui wa chama hichi ama chama kile. Wewe ni mfanyakazi wa serikali, na kwa sababu ni mfanyakazi wa serikali, wewe unafanya kazi kwa utumishi kwa wote. You need to work and you need to work with everyone. Vile vile unafanya kazi normal, kawaida kabisa, kawaida vile vile, lakini si masuala kwamba huyu ni wangu, yule si wangu, huyu nafaa nimpe hivi, yule no, utakuwa unakosea kiukweli kabisa. So ndugu zetu polisi, hichi ni kitu ambacho ni kilio na lazima tuarifu, tuambie ukweli, ile ukweli wa halisia ya kwamba nyinyi ndio mnafanya mpaka wakati mwingine rais analaumika, because sometimes these orders are not coming from the president. Sometimes the order coming from the president, yes, but sometimes as well the orders are not coming from the president, but us huku nje sisi tutajua kwamba hizo orders zimetoka kwa rais. So nafikiria jambo fulani linafaa kufuatiliwe, kwa sababu kulipa uhai wa mtu sidhani kama unaweza kuregesha uhai, au sijui, sidhani kama unaweza kuregesha ile furaha na tabasamu ile familia ambayo wamepoteza yule mwenzi wao.
Kwa majina naitwa Shakira Wafula. Mimi ni mwanaharakati and active citizen. Tumeshukuru kwamba polisi wametusikiza leo, wamesikiza wazazi wa waathiriwa na wamekubali, wakaweka stamp kwenye ile barua kwamba June 25th nchi nzima tutapatiwa fursa ya kuandamana na kukumbuka wale vijana ambao walipoteza maisha yao mwaka uliopita na mwaka wa 2024. Ningependa kusisitiza kwamba zaidi na polisi kutuhakikishia kwamba hawatatuvuruga na watatusaidia kwa security. Issue ya goons tumekuwa tukiona kila mara wanaharakati wakikutana. Kama wiki iliyopita tuliona mkutano ambayo iliathirika kwenye kanisa, ni goons ambao walitumwa kuhakikisha mkutano kama huu hauendelei. Kwa hivyo ningependa kusisitiza kwa polisi wahakikishe kwamba wametulinda na hakuna goons ambao watakuja kuvuruga maandamano ambayo yatafanyika Nairobi na kila mahali nchini Kenya, kwa vile tumesema June 25th ni holiday, it's a public holiday for all Kenyans, na politicians, government na police do not send goons. Msitume goons kukuja kuharibia Wakenya, na polisi wahakikishe kwamba goons hawakuji kuvuruga maandamano ambayo yatafanyika. Asante.